Upendeleo huu. Asante kwa wokovu, asante kwa uzima, asante kwa msamaha wa dhambi na uponyaji wa mwili. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Tunapoanza kipindi hiki, tunaomba utufunulie mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Amen. Kia kwanza kipindi chetu cha semina ya Pasaka. Pasaka kwanza ni nini? Pasaka ni nini? Haleluya. Pasaka sio siku. Hapana, Pasaka ni matoleo kwa ajili ya dhambi. Amen. Pasaka ni sadaka ya damu imwagikayo kwa ajili ya dhambi. Katika sadaka hiyo Mungu huondoa dhambi au usamehe dhambi, na hasa ukizingatia ikiwa katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuwa katika damu ya Yesu, sadaka hiyo husafisha kabisa na kuondoa kabisa dhambi. Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni eneo lililoingia ndani ya mwanadamu likamtoa katika Mungu. Dhambi ni eneo lililoingia ndani ya mwanadamu kwa sababu ya kutokuamini, kwa sababu ya kutokumwamini Mungu. Kuna lile ambalo watu wanasema dhambi ni uasi au dhambi ni kutokutii, lakini kwa translation iliyopana na nzuri ni kutokumwamini Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Tuipate hiyo lugha ya dhambi. Yohana 16 anazungumza mstari wa 8 na wa 9. Naye akiisha kuja, huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa habari, nisome mstari wa 9, samahani. Anasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari, yani sijui niweke lugha gani nzuri itakayoweza kutusaidia, lakini dhambi is because they do not believe on me. Dhambi ni kutokuamini katika Agano la Kale. Israeli hawakuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini. Adam na Eva walianguka katika kula tunda ambalo liambiwa usile, maana ukila utakufa. Hawakumwamini Mungu. Kwa jinsi gani? Walipoambiwa na nyoka, hamtakufa bali mtakuwa kama Mungu. Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akamfanya mwanamume na mwanamke. Mungu akawabarikia. Muumba mwanamume kwa njia ya udongo, na kwa njia ya mwanamume ubavu wake akamtoa mwanamke. Na katika sura ya 3 Mungu akawapa mahali pa makazi, alafu akawaonyesha bustani waichunge na kuitunza, kisha wale kila matunda ya mti katika bustani, ila walionyeshwa mti ambao hawaruhusiwi kula matunda yake. Na walipoambiwa vile, wakaambiwa mtakapokula mtakufa. Sasa baadaye akatokea nyoka akawaambia hamtakufa. Kwa hiyo wakaacha kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la kutokumwamini Mungu alichowaambia msifanye, Wakaingia kufanya kwa kutokuamini na wakafa. Eneo hilo likawa ni kutenganishwa uungu wa Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kukawa hakuna uungu wa Mungu ufanyao kazi kwa mwanadamu. Mwanadamu kuanzia hapo akawa yuko dhambini, akaishi dhambini mpaka siku Yesu alipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliyemwamini hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa eneo la kumkubali Yesu sasa, aliyekuja kwa kuukomboa ulimwengu kwa damu yake. Amen. Kwa njia ya damu yake akalipa gharama ya dhambi. Akalipaje? Akafanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kufanyika haki ya Mungu katika yeye. Wakorinto wa pili sura ya 5 anasema mstari wa 21. Anasema yeye asiyejua dhambi. Wakorinto wa pili sura ya 5:21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo Yesu akaingia eneo lililofanyika dhambi, akaingia katika eneo ambalo limeshaharibika. Ili iwe nini? Ili Mungu aihukumu dhambi ndani ya mwili wa Yesu. Warumi, ili Mungu haihukumu dhambi katika mwili wa Yesu. Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Warumi 8:3. Mungu aihukumu dhambi katika mwili wa Yesu. Eneo la mapigo yaliyompata Yesu ni kwa sababu ya dhambi zetu. Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi amefanyika dhambi, alihukumu, Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu, ili maagizo ya sheria ya Torati yatimizwe ndani yetu, tusiwenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ikapata kuhukumiwa isiwe na nguvu, akaihukumu dhambi katika mwili wa Yesu. Damu yake ilipomwagika, ile damu sasa ikatukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika huo ukombozi katika damu yake, anasema katika Waebrania, naomba tusome Waebrania sura ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Mstari kuanzia wa 11. Biblia inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ng'ombe yaliyonyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu, sema amen, kuwa sadaka isiyo na mawaa, akajitoa kuwa sadaka isiyokuwa, akajitoa kuwa sadaka ya dhambi isiyokuwa na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, sema amen, Ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Maana agano la urithi lina nguvu panapokutokea kufa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kunapotokea kufa, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Kwa hiyo tulihitaji damu kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Sema amen. Na kwa kuwa damu ya Yesu inatukamilisha, sema amen, inatufanya tuweze kupokea, anasema tuweze kupokea urithi wa ahadi ile ambayo katika agano la kale ule urithi haukuweza kupokelewa kwa sababu ya damu ya wanyama ambao hawakuwa na damu ya kututakasa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo damu ya Yesu, sema amen. Anasema hivi, naomba nisome sura ya 8. Nitarudi tu pale sura ile ya 9. Sura ya 8 anasema hivi, kuanzia mstari wa 8. Anasema hivi, alianza mstari wa 7. Maana kama lile la kwanza, yani agano la kwanza la wanyama na damu ya wanyama, kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, haleluya, maana yake lilikuwa lina upungufu. Kama lingekuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili ambalo ni agano jipya katika damu ya Yesu. Kwa hiyo tumepata agano jipya, sema amen. Na katika hilo agano jipya tunapata katika njia ya damu. Anasema awalaumupo, asema angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Damu iliyomwagwa Misri ili watolewe Misri. Kwa hiyo lilikuwepo ni agano la damu iliyomwagika kule Misri, wakapaka katika milango yao. Anasema halitakuwa kama lile nililoagana nao kule nchini ya Misri, kwa sababu hawakudumu ndani ya agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Ili ndio tofauti ya agano la kale na agano jipya. Lile lilipomwaga damu liliwatoa, lilikuwa ni jambo la pekee sana la kihistoria. Liliwaondoa katika nchi ya utumwa miaka 400, na lilisababisha Misri iliacha historia mpaka leo, kiwango cha kukumbuka kwamba waliwawa wazaliwa wa kwanza. Alafu agano lile lilienda pamoja na wao mpaka katika bahari ya Shamu. Bwana asifiwe. Alafu ni ajabu pale baharini pia Mungu anaendelea kuwakomboa, akawapitisha katika bahari kwa njia ile tu damu ya pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakavuka bahari ya Shamu wakaenda upande wa pili. Wakati huo wa Misri hawana damu, wale waliokuwa majeshi ya Misri wanakuja na farasi, wakajaribu na wao kupita baharini, hawakuvuka kwa sababu hawana ile damu ya Pasaka. Wakaangamizwa na silaha zao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuvuka, yani bado damu inafanya kazi. Amen. Walipofika katika mlima wa Sinai, Mungu akataka kuwapa neno litakalowaongoza. Lakini wao baada ya kufika Sinai kabla hawajafika Sinai waliamua watume wapelelezi katika nchi ya ahadi. Katika hatua ya kwenda kupeleleza nchi, waliporudi kutoka kupeleleza nchi, hawakurudi na habari njema. Eneo la kwenda kuipeleleza nchi wakawakuta watu wakubwa. Nina Biblia inaniambia wale walikuwa majitu, walikuwa katika nchi, na urefu wa mtu mmoja, nimesoma mahali, urefu wa mtu mmoja wa ile nchi ya Kanani wa zamani zile, wanasema walikuwa ni urefu wa futi 450. Mimi na futi 6.
Sasa ni mara ngapi katika mimi kufika 450? Yaani angelikuwa na futi 50 bado ni hatari kabisa. Ili kanisa kutoka mwanzo mpaka pale sijui lina futi ngapi. Sasa fikiria unakutana na mtu mrefu hapa mpaka barabara ya lami. Haleluya. Waisraeli walipowatazama wale watu wakajiona sisi ni chakula. Wanasema tulijiona mapanzi. Hawakuongea uongo kwa lugha, lakini kwa udogo wao wa mwili, wa maumbo na wale watu. Na hii si kwamba ni hadithi. Wamechimba watu kule katika ardhi, wamekuta mifupa ya mabaki ya hao watu. Yaani kichwa cha fuvu peke yake, fuvu peke yake ni ukubwa wa mwili wangu mara mbili. Sasa angalia kitakuwa ni kichwa cha aina gani na urefu wake wa ile mifupa. Na wamelala kwenye ardhi, ni watu kama 100 wanachimba kumzunguka mtu mmoja, kuchimba mifupa yake. Sasa wale ni majitu waliokuwepo. Hebu fikiria, Waisraeli wakajitazama wao, hawakumtazama Mungu. Hilo ndo tatizo. Hawakulitazama neno la alioambiwa, nimewapa nchi hiyo kuwa urithi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu wale majitu hawapo leo Tanzania, maana walokole wasingekuwepo kabisa. Jinsi walivyowaoga leo, paka tu anayepita kwenye nyumba mtu anakemea mpaka asubuhi, nyau tu nyau, watu wanaanza maombi kwa jina la Yesu. Ujue kama wangelikuwepo majitu tungekuwa tumeisha haraka. Bundi tu akiimba pole nje, anaimba tu anatafuta panya kwenye mahindi, watu wanaanza kukemea ndani ya nyumba. Je, wangekuwepo majitu? Sijui kama tungelibaki. Geuke jirani yako, mwangalie tu. Si ajabu huyo ndio angekuwa wa kwanza. Wa kwanza kutokuja kwenye ibada. Sasa ashukuriwe Mungu hatuna wale majitu leo. Embu umwaze mchawi, hajasomesha watoto, hana mtaji, hana kazi, lakini mlokole ana ratiba ya kuomba kwa ajili ya mchawi kupambana naye. Akati mtu mwenyewe hata watoto wake hawajaenda shule. Nashukuru Mungu hakuna wale majitu. Wale majitu wangelikuwepo hapa, sijui kama kungekuwa na kanisa. Watu walivyo na roho ya kutokuamini. Israeli wakazimia humu ndani yao. Joshua na Caleb mioyo yao alisema tuna Mungu mkubwa anaweza. Na mimi natamani kama tungelibaki kama Joshua na Caleb, tusife moyo, tusijione mapanzi, tusijione hatuwezi. Sema amina, amina. Maana tunayo damu iliyotukomboa. Kwenye hiyo damu tuna nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Hebu usijishushe ukajiona hakuna mtu ananisaidia. Usijitazame katika asili ya kwamba nimezaliwa na watu gani, au wazazi wangu, au walio wa nyumbani kwetu ni watu gani. Ukijitazama kwa mtazamo huo, ni rahisi kumwacha Yesu, bado unaimba pambio. Nakueleza kweli. Waisraeli walimwacha Mungu kirahisi kabisa. Kirahisi sana. Kirahisi kabisa. Humu ndani humu Mungu alishaondoka. Na ni eneo dogo sana la kutokuamini. Na ndio maana Biblia inasema aniaminie mimi anao uzima, asiye aniamini amekwisha kuhukumiwa. Mungu akupe kuamini, sema amen. Tumepata damu iliyotukomboa. Tumepata ukombozi ulio bora kuliko wanyama. Damu ile ina nguvu kuliko ya mafahali ya mbuzi na kondoo na ndama. Sema amen, amen. Ambayo kwa damu hiyo tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Hebu tuone ushindi, tusione kushindwa. Kazi ya msalaba uliotokea ni kutangaza ushindi, si kutangaza vita. Amen. Ni kutangaza ushindi, sio kutangaza mapambano na shetani. Wakati Misri wanachinja Pasaka, hawakutangaza vita, walitangaza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Mungu atupe kutangaza kushinda. Sema amen, amen. Akupe kutangaza mafanikio, sio kutangaza umaskini. Akupe kutangaza afya. Afya. Waisraeli, hebu soma Zaburi 105. Ninanibarikigi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 36, 37, 38. Biblia inasema hivi, akawapiga wazaliwa wa kwanza katika Misri, malimbuko ya nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Sema tena amen. Nataka niliweke ile andiko katika asili yetu sasa. Tumempata Yesu. Amen. Waliokuwa maadui zetu wameshika maisha yetu kwa miaka 400. Israeli walishikiliwa miaka 400 Misri. Naomba msaidia kuwatoa watoto hawa. Tena watoke kabisa karibu hapa. Misri wanasema hivi, wakapigwa wazaliwa wa kwanza, malimbuko ya nguvu za Wamisri walipigwa. Hebu sema amen. Kilichowapiga ni nini? Sio vita vya bunduki, damu iliyomwagika Calvary, iliyomwagika pale katika nchi ya Misri. Amen. Yaani Israeli kwenye eneo la kuchinja wanaonyesha imani. Chinja wakapaka damu wanaonyesha imani. Chinja wanaamini Mungu anatukomboa leo. Amen. Ile nguvu ikaondoka ikamfanya Mungu apite Misri awapige wazaliwa wa kwanza. Kumbe ni malimbuko ya nguvu za Wamisri kuwafanya Israeli kubaki utumwani. Ina maana wazaliwa wale ndio minyororo iliyowashika Waisraeli. Hii ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asili kabisa wazaliwa wa kwanza huwa wanapewa majina ya miungu. Katika Misri ilikuwa hivyo. Walikuwa wanazaliwa, mtoto anapewa jina la Mungu maji, au jina la Mungu shamba, au anapewa jina la Mungu mazao fulani. Sasa Wamisri walikuwa wanaabudu sana eneo la maji ya mto Naili, na ndio maana wakati ule Musa anaenda Naili, anapiga Naili, maji yanabadilika. Kulikuwa na asili ya miungu iliyomweko iliyokuwa inakaa mle ndani, vyura wanatoka, kila kitu kilikufa katika ile maji. Kumbe walikuwa na asili, wanapewa watoto majina ya miungu wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo nguvu zao zilikuwa zinatoka katika wazaliwa wa kwanza wanapokuja duniani kuzaliwa na majina ya ile miungu. Na ile miungu ilikuwa inapewa sadaka katika mto Naili. Wanachukua watoto wanawatupa katika mto Naili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapokwenda Waisraeli kutaka kazi wanakosa, wanaishi kitumwa. Wanapotaka kufanya miradi mikubwa wanashindwa. Wanapotaka kujenga nyumba nzuri wanashindwa. Wanapotaka kufanya kitu kikubwa wanashindwa. Wanajikuta hawana nguvu kabisa, hawana uwezo wa kufanya chochote. Hata wakijaribu kwa bidii na moyo wa kujituma hawana nguvu kabisa. Matokeo yake anaona analala njaa, anaona watoto wanateseka, inabidi aangalie nani atakayemsaidia. Anakuta kuna Misri mahali ndiye mwenye mafanikio. Basi anaenda kumwangukia Misri, na yule Misri anamwambia, nipe watoto wako wanitumikie. Basi unakuta Waisraeli wanazaa watoto lakini wanaenda kutumika kwa wale wa mataifa. Wao wenyewe wakilima hawavuni, wakijaribu kufanya biashara haiendi, wakifungua kitu hakiendi, wakijenga hawamalizi. Wakajiona hawana uwezo, ila wakitumika kwa Wamisri ndio watapata chakula. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tano, mwaka wa 40, mwaka wa 100, mwaka 200, wanajiona hatuna tena uwezo. Lakini walipomwaga damu, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, malimbuko ya nguvu za Wamisri wakapigwa. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Kwenye hii Pasaka, katika jina la Yesu, kila kilichoshikilia maisha ya watoto wa Mungu lazima kipigwe kwa damu ya Yesu. Kila kilichoshikilia maisha yetu lazima kipigwe kwa damu ya Yesu. Nataka damu ya Yesu iwapige hao washikao nguvu zako, wasiwe na nguvu ya kushika tena. Hii ndio faida. Yesu anasema kila mkutanikapo fanyeni hivi kila wakati kwa ukumbusho. Haleluya. Maana Yesu anataka tukae katika eneo la kukumbuka kwamba alimwaga damu. Maana kwa kumwaga damu yake pigo linatokea kwa wale walioshikana na maisha yetu. Haleluya. Tuna damu ya Yesu. Sema tumemshinda kwa damu ya Yesu. Mstari unaoendelea anasema hivi, wa 37, mstari wa 36, Misri wakapigwa wazaliwa wa kwanza, malimbuko ya nguvu zao. 37 inasema hivi, akawatoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akawatoa, yani Waisraeli, hali wana fedha na dhahabu, kitu ambacho kwa miaka 400 hawakuweza kushika. Haleluya. Natamani Pasaka hii iwe ya ukumbusho kwako, iwe ya ukumbusho. Sema amen. Yani utakumbuka kwenye generation zote kwamba nilipokuwepo tarehe fulani, Pasaka hii ilinitoa mahali. Hebu sema amen. Nataka hii Pasaka iwe ya ukumbusho. Hebu sema wakapigwa wazaliwa wa kwanza, malimbuko ya nguvu zao. Amen. Maana Mungu lazima apige eneo moja lenye nguvu kukushinda, lakini hapigani na mwili, damu. Ushindi ni nini? Damu. Haleluya. Akasema akawatoa sio tena masikini, akawatoa hali wana fedha. Mungu atupe kuona hiyo katika jina la Yesu. Sema asante Yesu, sintatoka bila fedha katika hii siku ya Pasaka yangu. Yesu aliyemwaga damu. Amen. Wakatoka hali wana fedha. Hebu sema fedha. Mimi napenda kuona mtu wa Mungu anayo fedha. Jamani, fedha ni jambo lizuri. Hatupendi pesa, lakini natamani uwe na pesa. Pesa ni kitu kizuri. Amen. Pesa inasababisha hata angalau unaweza ukacheka mbele ya watu. Amen. Hey, ukiwa una hela utacheka nini? Ni nini kinakufurahisha? Bwana Yesu asifiwe. Akawatoa hali wana fedha na dhahabu. Anasema katika kabila zao asiwepo mwenye kukwaa. Waisraeli walipotoka palikuwepo na wazee, palikuwepo na wagonjwa, walikuwepo na wadhaifu, lakini wakati wamemwaga ile damu ya wanyama wakapaka kwenye milango yao, kumbe usiku huo huo Mungu alienda ndani ya nyumba za Waisraeli. Si kwamba alipita, lakini aliingia kuponya. Sema amen, amen. Hebu Mungu alete uponyaji kwako. Sema amen. Mifupa ya waliokuwa haiwezi kuinuka ilinyanyuka. Waliokuwa hawawezi kutembea kwa sababu ya mifupa ya miguu imevimba kwa ajili ya mateso, Mungu akawaponya. Asubuhi walikuta miguu yao ni mepesi, ule uzito haupo. Waliokuwa wamepinda kabisa hawawezi kunyoka, walinyoka kwa sababu ya ile damu. Hebu damu ya Yesu ipite kwenye nyumba yetu katika jina la Yesu. Kila aliye dhaifu ndani ya nyumba aone uponyaji. Sio utajiri peke yake ulitoka nao, waliponywa na magonjwa yao. Haleluya. Sema amen, amen. Alafu hii ni ile hali ya kwamba ni damu ya wanyama. Je, si zaidi sana damu yake Kristo? Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema asante Yesu kwa damu yako iliyonikomboa, kunipa fedha na dhahabu, na nisiwe na ugonjwa wa kuniangusha tangu sasa. Haleluya.
Mstari unaofuata unasema na Misri ilifurahi walipoondoka. Yaani hebu fikiria, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wafurahi hawa wanaondoka? Ni kwa sababu hofu, anasema hapa, maana kwa ajili yao Waisraeli hofu iliwaangukia wa Misri. Yaani akikuangalia hivi, au ni usingizi au ni raha, anaona na yeye mpaka jioni atakuwa ameisha. Mungu aweke utiisho. Sema amen, amen. Katika damu ya Yesu juu ya maisha yako kuwepo na utiisho mkubwa. Maadui zako wakikuona wapate hofu, washindwe kusimama mbele zako, washindwe kukukabili. Piga kelele, sema amina, amina. Kwa nini tusiwe na hiyo nguvu ya ndani? Hebu mpige Yesu makofi mazuri, sema asante Yesu. Kuna umuhimu wa nguvu ya Mungu iyakae ndani ya watu, ilete hofu kwao, ilete hofu. Yani natamani mtu aliyekuwa na uchawi akikuona vuke barabara, akikuona tu ng'ambo kule anasema acha nibadilishe njia, akimbie uso wako. Lakini leo ni ajabu, wetu unamkuta Mkristo anamkimbia mchawi, anahama nyumba, wachawi wananionea, mchungaji silali usiku, mchungaji sipati usingizi, kelele kwenye nyumba, watoto wanapigwa usiku kucha. Wamisri walifurahi Israeli walipokuwa wanaondoka, maana hofu ilikuwa imewaangukia. Haleluya. Chukua hii ni Pasaka iliyofanana ya mfano, lakini sio halisi ilivyokuwa na matukio makubwa kama haya. Tukio la kwanza, wazaliwa wa kwanza, malimbuko ya nguvu za Wamisri waliuawa. Sema amen. Tukio la pili, walitoka na fedha. Tukio la pili, waliondoka na utajiri. Sema amen, amen. Piga kelele, sema utajiri. Sema tena utajiri. Tukio la tatu, uponyaji, utiisho. Haleluya. Mungu aweke utiisho. Yaani natamani popote utakapoonekana pawepo na utisho mkubwa. Utisho kabisa, utisho kabisa. Yaani watu wakose raha wakikuona. Na saa nyingine ukiona watu wanakuchukia usikasirike, ni utisho. Ni utisho. Yaani ukichukiwa na watu sio kwamba wanakupenda mpaka wakupendi kwa sababu wewe, ni kwamba wakikuona wanasijua sijui kama tutalala leo. Haleluya. Yaani appearance yako tu ikitokea, wao wanakosa nguvu, wanaenda kutangaza huyu mtu kwa nini yupo, huyu mtu kwa nini anaishi. Ukiona mtu anaenda kwa mganga apambane na wewe akutese, ni kwa sababu wewe una utisho mkubwa kwake. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema asante Yesu kwa nguvu ya damu yako imeweka utiisho mkubwa ndani yangu, na maadui zangu wakiniona wanateseka, wanahangaika. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Anasema alitandaza wingu liwe funiko na moto utoe nuru usiku. Mazingira ya maisha hayataenda kwa msoto. Wakati wa mchana Mungu analeta wingu, jua halitakuumiza. Hii ni kusema mazingira ya maisha sio mazingira magumu tena. Hebu pata picha hii, mazingira ya maisha kuanzia leo ya maisha yako hayatakuwa tena katika mazingira magumu. Wakati wa mchana Mungu anaweka wingu la uvuli wake. Haleluya. Hakuna kusota. Wakati wa usiku anaweka nguzo ya moto. Haya yote ni matokeo ya Pasaka. Sema amen, amen. Sema amen. Alipokuwa wana njaa aliwaletea kware. Haleluya. Vitu vingi Mungu alivifanya Baada ya damu kuonekana. Lakini walipoingia katika kutokuamini, kukawaletea adhabu ya kukataliwa kabisa. Na hiyo ndiyo hali ambayo naiogopa leo, kutokuamini. Tulisoma katika Agano Jipya, agano hili nitakaloagana na wao. Narudi kule kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 8. Sema amen. Waebrania sura ya 8, twende tusome. Maana kama lile la kwanza, mstari wa 7, kama lile la kwanza halingalikuwa na upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Ile eneo hawakudumu katika agano langu ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutokuamini. Waebrania sura ya 3, naomba tusome. Waebrania sura ya 3. Naanza mstari ule wa 16 mpaka 19. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote walitoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa, ambao mizoga yao, waliokosa ni kutokuamini, ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa. Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Walioasi manake wasioamini. Nitakupeleka kwenye hilo andiko. Amen. Waliokosa ni kutokuamini, walioasi ni kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho anasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tunaenda kusoma Kumbukumbu ya Torati 1, Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 32. Kumbukumbu sura ya kwanza 32. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu. Tunaona kutokuamini. Aliyewatangulia njiani usiku kwa moto, kuwaonyesha njia mtakayoendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu ya kuwa zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyu ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Hawa jamaa walipoteza imani walipowaona wale majitu wana wa Anaki, mioyo yao ilipoyeyuka, wakajiona mapanzi, wakasema wale watu ni wakubwa na hatuwezi tukaimiliki ile nchi. Hata kama ingelikuwaje, bado hatuna nguvu ya kuweza kupambana nao, maana sisi ni kama mapanzi ya chakula mbele yao. Biblia inasema hivi, Mungu akasikia maneno. Ile eneo la kutokuamini, mara nyingi kutokuamini linaambatana na maneno. Neno linalotokea mdomoni ndilo linalofunua kutokuamini. Wangelinyamaza hata kama mioyo yao inasema sisi ni mapanzi, wasifungue mdomo, isingeonekana hawajaamini. Walipofungua mdomo tu wakasema sisi ni mapanzi, hatuwezi kumiliki nchi ile. Mungu akasikia maneno ya vinywa vyao.
Mungu akaapa, Mungu akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya. Hawakuwa kizazi kibaya walipotoka Misri, walikuwa ni watu wake. Bwana asifiwe. Walipokiuka imani, wakaiacha imani, Mungu alichosema, Kalebu na mwana Yefune na Joshua mwana wa Nuni wakasema, hapana ndugu zangu, wale watu pamoja kwamba ni wakubwa, lakini yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao, lazima tutashinda. Mungu akasikia maneno yake akasema, Joshua na Kalebu wao wataingia. Ni midomo yao ilionyesha kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yale yamjazayo mtu ndiyo yamtokayo, na kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo Pasaka yao ilienda na wao mpaka mahali wakamwacha Mungu kwenye mdomo, wakafa jangwani miaka 40. Miaka 40. Jamani, miaka 40 wamepeleleza nchi, wakaizunguka nchi yote ya Kanani kwa siku 40. Na Mungu akachukua maneno ya vinywa vyao akasema hatuwezi kuingia kwenye ile nchi. Mungu akasema basi. Kwa kusema hivyo, Mungu akachukua kila siku moja ya upelelezi akaifanya kuwa mwaka mmoja. Kwa hiyo wakaishi jangwani miaka 40, wazunguke jangwani. Na Kanani ni hapa na Matefes, lakini wakatolewa kuingia, wakapelekwa wazunguke jangwani. Ni umbali mdogo sana, ni hatua chache kabisa. Badala ya kuingia wakapelekwa jangwani. Kutokuamini ni kuishi jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kwenda kufa ni jangwani, eneo la kuishi ni Kanani. Amen. Kwa hiyo hawakuchagua eneo la kuishi, wakachagua eneo la kufa. Wakafa wote, watu wapatao 2 milioni, wanaume peke yao 600,000, pasipo hesabu ya wanawake na watoto. Wakihesabiwa wote pamoja na wale waliotoka Misri, wanawake na watoto wao, walifika 2 million people walikufa jangwani. Kwa hiyo wanatembea jangwani, tunaenda Kanani, wanaimba kabisa, tunaenda Kanani, huku homa zinawapata zinawadondosha. Tunaenda Kanani, haleluya, tunaenda Kanani, malaria inawapiga. Hawafiki Kanani, wanafika jangwani. Walipoisha wote, miaka 40 ilipotimia, Mungu akamwinua Joshua akaambia waingize Kanani. Ilikuwepo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna Mkristo anazungukia baraka zake, ziko hapo hapo, lakini hazioni kwa sababu ya mdomo wake. Zipo tu. Wengine wanafanikiwa hapo hapo, lakini yeye hawezi kufanikiwa. Wengine wanaendelea mbele, yeye hawezi endelea. Yeye anazidi kuona nakwama, yeye anazidi kuona maisha magumu, yeye anazidi kuona jangwa, yeye anazidi kuona vita, badala kuona maendeleo, kuona kufanikiwa. Inawezekana jangwa sio lile la pale Sinai, liko tu mahali katika ulimwengu wa roho, linangojea kuua mtu, linangojea kummaliza mtu asiye na imani. Mimi sitamani hii Pasaka hata mmoja afe. Tuna damu ya ukombozi. Sema amen, amen. Sasa iangalie katika Waebrania pale. Nataka nirudi pale kwa Waebrania. Tuende kuangalia kwa kumaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sura ya 4. Mimi nimeiona hii Pasaka ya maisha yangu. Sio tu ukumbusho, nimeingia katika Pasaka yenyewe. Nimeipokea damu yenyewe. Sema amina, amina. Sema amen. Mstari wa kwanza sura ya 4 anasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao. Kwa nini? Kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Tatizo ni kwa sababu walikuwa wamesikia, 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 lakini mioyo yao haikupokea yale mambo waliyosikia, haikupokea habari njema waliosikia kwa kuamini. Hilo ndo tatizo. Ngoja nisome tena usikilize. Sikiliza jinsi inavyosema. Maana ni kweli, mstari wa pili, sisi nasi tumehubiriwa habari njema. Haleluya. Habari njema. Hebu sema tena, habari. Maana yake tumempata Pasaka. Tumepata yule aliye na damu ya kutukomboa, ambayo Misri lazima ipigwe. Malimbuko ya nguvu za wachawi lazima yapigwe. Kila aina ya miungu ya Wamisri lazima ipigwe. Kila madhabahu za Wamisri lazima ziharibiwe. Kwa damu ya Calvary tumepata ukombozi, na kwa damu hiyo tumeingia katika raha ile. Hebu sema, nimeingia katika raha. Lakini anasema angalia, mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Inawezekana basi kuna watu wanaweza wakakosa japo tuko pamoja. Na mimi nasema hivi, aliyopo katikati yetu asikose hata mmoja kwa jina la Yesu. Na nitakupa sababu usikose wewe ulioko hapa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa vile vile kama wana wa Israeli habari njema. Tunaingia Kanaani, nchi ya asali na maziwa, nchi ambayo Mungu ametupa ahadi. Baba zetu waliambiwa ya kwamba nchi hiyo ni njema. Oh, kila mmoja ainue moyo wake aitazame Kanaani. Wakatoa sauti zao wakasema tunaamini. Walipokutana na majitu wakayeyuka, wakafa, imani ikayeyuka. Na sisi tunaangalia hapa, je, tunahubiriwa? Ndio, na mimi natamani uhubiriwe habari njema. Sema habari njema. Habari njema ni nini? Tumempata mkombozi, tumempata Masia, tumempata aliye Pasaka wetu, aliyetolewa kwa ajili yetu, aliyemwaga damu yake kwa ajili yetu, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa, alifanyika maskini kwa ajili yetu ili tufanyike matajiri, ambaye alifanyika laana ya torati ili tufanyike baraka. Sema amen, amen. Hallelujah. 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 Naomba nizimie hii maana sasa naona imeanza kukoroma. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiliza? Dakika zangu zimeisha, ni kwamba nawaaga hivi hapa. Nimebakiza dakika 10 za kuongea na wewe. Tunahitaji damu. Sema amen, amen. Sihitaji pesa sahihi, nahitaji damu. Sihitaji mali sahihi, nahitaji damu. Damu ikishakuwepo juu yangu, Wamisri wataachia fedha. Lakini nikianza kukimbiza pesa, sina damu, pesa itakuwa inanipotea. Nitajikuta nahangaika kuitafuta pesa ambayo walio na makafara ya miungu ya mto Naili, miungu ya Wamisri iliyokuwa juu ya wazaliwa wa kwanza waliokuwa wameshikilia nguvu za kuteka utajiri, mimi nitakuwa sina uwezo. Yaani naikimbiza pesa, kumbe ile pesa imefungwa kamba na miungu mingine na nikimbia, maana sina damu. Lakini ninapokuwa na ile damu, ile kamba iliyoshikiliwa na pesa ile inakimbia na Wamisri, inakatika ile kamba, Wamisri wanaenda pasipo pesa, mimi najikuta nazishika zile pesa. Hebu Mungu akupe nguvu ya damu. Sema amen, amen. Anasema tumehubiriwa habari njema, maana yake tumepewa damu. Sema amen, amen. Lakini habari ile iliyo njema, wale waliosikia hawakuamini. Ndio sababu hawakuingia katika hiyo raha. Sisi tumeamini. Hebu sema ninaamini. Mstari wa 3 wa Waebrania ile 4 anasema hivi, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Sema amen, amen. Hebu sema amen. Sema nimeingia katika hiyo raha kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya. Mimi niwaambie tu ukweli. Ukweli ni huu. Ukweli ni mzuri. Imani ni katika damu.
Hakuna mahali pengine. Amen. Mtu asikudanganye. Imani iliyopo leo kwa Kristo ni katika damu. Fungua na mimi Warumi 3. Warumi 3:23, 24, 25. Sikiliza anaposema. 23, 24, 25. Kwa sababu wote wamefanya dhambi, wote, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wote bila Yesu. Sema amen. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sema amen. 25, sikiliza. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Naeleweka lugha hii? Na muamini Yesu. Yes, katika damu yake. Narudia tena. Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho, sadaka ya Pasaka, awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa katika damu ya Yesu. Sema amen, amen. Upate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na wenye kumhesabia haki yeye amwaminie Yesu. Tumepata ushindi hapa. Ukombozi ni katika ile eneo la damu. Sema amen. Katika ile haki tunayopata ni kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la haki ni mahali pa msamaha unaoambatanisha, msamaha unaoambatanisha na maisha mapya ya raha. Hello? Sema amen, amen. Haki ni msamaha ulioambatanisha maisha mapya kwa anayeamini na raha. Na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa kuingia katika hilo raha. Ni maisha ya haki yaliyoambatanisha na raha. Raha itokayo wapi? Katika habari njema tuliyowahi kusikia. Habari njema ni ipi? Tumempata mkombozi ambaye kwa damu yake, sema amen, kwa damu yake amenikomboa. Namalizia ule mstari wa sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 8 wa Ibrania. Maana hii ndiyo agano ninaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria yangu katika nia yao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. 12 nikatia na mstari. Na kwa sababu anasema nitawasamehe maovu yao na dhambi zao. Haijawahi kutokea kwenye agano la kale. Na dhambi zao sitakumbuka tena. Hii ndio nguvu ya damu ya Yesu. Sema amen, amen. Na dhambi zao sitakumbuka tena. Yaani Mungu anapoteza kumbukumbu. Si kwamba tu amekusamehe na anaenda kwenye eneo la kumbukumbu ya kwake, anapitisha damu kwenye eneo lake la ukumbusho, anafuta ukumbusho wa dhambi. Sijui kama naeleweka hiyo lugha. Hebu sema pamoja na mimi, amefuta kumbusho la dhambi yangu. Ile memory ya ile chip ya memory inapokaa kwenye brain ya mtu. So unajua tuna memory inakaa hapo kumbukumbu. Mama mdogo alisemaga hivi zamani, aliniambiaga hivi sitazaa. Mtu asahau, na aliambiwa akiwa mtoto mdogo kabisa, hutaolewa.
Hutafanikiwa, unatamkiwa kule ukiwa mdogo. Halafu kumbukumbu ile memory card inakaa kwenye fahamu. Nasema aliniambiaga, alinisemeaga. Sasa yeye Mungu ya kwake amefuta ya dhambi zako. Hana ukumbusho kwamba uliwahi kuwa mwenye dhambi. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Hii ndio funga kazi kabisa sijawahi ona katika dunia. Fikiri, Mungu hawezi akasahau, lakini kwenye dhambi. Halo, sio mimi nasema. Kwenye dhambi yangu amesahau niliwahi kuwa mwenye dhambi. Okay, nakupa mfano mzuri. Haleluya. Sema amen. Wengi wenu hapa mmepata watoto mezaa. Si ni kweli? Tuna watoto. Je, inawezekanaje? Inawezekanaje mtoto wako akawa muovu mno? Muovu mno mpaka ikafika mahali utake kumwona nyumbani. Akienda kule barabarani akiitwa, wewe ni wa nani? Amen. Haleluya. Sema amen, amen. Yaani wewe kuanzia sasa umefanyika ni mwana wa Mungu. Tunaelewana eh? Ni mtoto wa nani? Wa Mungu kabisa. Yaani hata uwe mkorofi namna gani, lakini unaitwa mwana wa nani? Mimi na watoto wakorofi wakorofi. Amen. Saa nyingine hata nawaogopa, wanaweza kanitia ngumi wale jamaa. Kwa hiyo nakaa na mama yao kwa akili, wasije wakaniambia wewe unamfanyaje mama yetu. Wanaweza kanichapa kibao. So napenda mama yao. Amen. Kwa hiyo najifanya najibaraguza wasikasirike, maana lakini moyo wangu unasema ni mwanangu. Siwezi, hata kama ni mbaya, siwezi mfukuza nyumbani. Siwezi mtupa barabarani. Kwa sababu muunganiko kati ya mimi na yeye haujaunganishwa na kiapo cha mtu, umeunganishwa na damu. Kiunganisho chako wewe sio kiapo na Mungu, ni damu ya Yesu iliyokufanya wewe ukawa mwana wa Mungu. Sasa una ile hali ya muunganiko kabisa. Watu wa Swahili wanasema damu ni nzito kuliko nini? Kuliko maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile asili ya ile damu inakufanya hata kama mtoto wako ni kiburi, jeuri, korofi, mvuta bangi, but it's my son, ni mwanangu. Amen. Akisema tu mama, unamka. Haijalishi ameita akiwa wapi. Leo nilikuwa naongea na mama mmoja, tena mzee sana. Niombe mwanangu, mlevi sana. Mama anaongea nami kwenye simu, anataka mwanae aache ulevi, lakini anasema ni mwanangu. Haleluya. Na ni bibi kabisa uko Mbeya, ananipigia simu, ni mwanangu, niombee. Raha kweli hiyo. Haleluya. Anasema hivi, na kwa sababu hiyo nitasamehe maovu yao na dhambi zao sitakumbuka tena. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri. Katika Pasaka tunaingia katika kitu kinachoitwa blood relationship na Mungu, mahusiano kati ya sisi na Mungu ndani ya damu. Na ndio maana damu ya wanyama wa mbuzi na mafahali ya kondoo na ng'ombe tulinyimwa tusitumie kwenye kunywa, lakini kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, nyweni nyote. Ile neno la kunywa ni kuingiza katika mishipa na damu na nyama na viungo vyetu. Maana damu ya mnyama ni uhai wa mnyama na damu ya Yesu ni uhai wa Mungu. Unaingia uhai ndani, unaenda kukaa ndani yetu. Haiwezi kukumbuka wewe ni mwenye dhambi tena. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Shangilia kwa makofi. Haleluya. Simama pale ulipo. Saa 12 kamili imefika. Sema tu maombi haya na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninaiamini nguvu ya damu yako katika ukombozi wangu. Ninaamini katika kunipa haki, ni kunikabidhi urithi Wa maisha yenye uzima, yenye afya, yenye mafanikio na utiisho mbele ya adui zangu. Asante Yesu kwa ajili ya damu yako. Amen. Piga Yesu makofi mazuri.